Dito tayo dadaan.
Tumakas ka na!
Ay, oo, mahal. Patawarin mo.
Sasa filamu ya leo ni filamu moja nzuri kwelikweli, na kisa chake ni kisa chenye mambo mengi kwelikweli. Kuna mambo ya mapenzi humo, mapenzi shata shata kwelikweli. Sasa filamu ya leo ni filamu nzuri kwelikweli ambayo ninakuletea na nina uhakika utakwenda kuifurahia na utaienjoy vibaya mno. Usiache kulike video hii ili watu wengi waweze kuiona, lakini pia usiache kusubscribe kwenye channel yetu. Sasa chukua zako popcorn zako, tulia, twenzetu. Sasa mwanzoni mwa filamu tunamuona kijana mmoja anaitwa Michael, akiwa kwenye mazoezi mazito kwelikweli ya kijeshi, na jamaa alikuwa ni mtu mwenye confidence sana, na alikuwa na discipline ya hali ya juu, na alikuwa anafanya vizuri kwelikweli kwenye mazoezi, na marafiki zake walikuwa wanapenda kumtania sana kwamba mwanangu wewe ni mrembo kwelikweli, utaweza huku jeshini? Lakini jamaa alikuwa anapambana, anafanya vizuri kwelikweli. Baadaye masomo yale yakawa yameisha, yani training ikawa imeisha zile za kijeshi, yani amemaliza bwana. Na walivyorudi kwenye vyumba vyao, Michael akaongea na rafiki yake na kumwambia siri yake aliyokuwa nayo kwa muda mrefu, na kumwambia kwamba bwana, mimi natamani sasa niende nika propose, yani nikamchumbie demu wangu wa kitambo kwelikweli ambaye anaitwa Abi, lakini nina wasiwasi sana kama Abi anaweza akanikubalia. Lakini rafiki yake akamwambia, wewe acha uboya, lazima akukubalie. We ni msoja bwana, inakuwaje demu akukatalia kati we ni msoja? Sasa baadaye tukamuona Michael akiwa anarudi nyumbani kwao ambapo anaishi yeye na Abi demu wake, na Abi akawa amemsubiri na kumpokea kwa furaha kwelikweli. Na hawa wawili hawajaonana kwa muda mrefu. Kumbuka mazoezi, sijui kambi wanakaa muda mrefu kweli wakienda kujifunza huko ujeshi. Na akampa chakula pale ale, alafu akishamaliza kula akale tena. Lakini muda huo ghafla bwana, jamaa akapiga goti na kutoa pete yake na kupropose. Oya, Abi akafurahi sana, akakubali. Na usiku ule ilikuwa ni kipindi kizuri sana kwa hao wawili, ambapo kijana akawa anamwaga mayonnaise na Abi akawa anazipokea kwa viuno laini kwelikweli, anakata viuno mtoto. Oya, asikwambie mtu. Sasa ilipofika asubuhi, wakiwa wamechoka kweli kwa kazi ya usiku iliyopita, lakini Michael akawa anajiandaa kwa ajili ya kwenda kambini. Unajua ukishatoka kule inabidi uende kwao na ripoti kila siku na vitu kama hivyo. Lakini akiwa anavaa akasikia simu yake inaita. Alipopokea taarifa mbaya, alipewa kwamba baba yake Lucas alikuwa amelazwa hospitalini na hana mtu mwingine yeyote wa kumwangalia. Michael aligoma kwenda, akasema bwana, mimi sitoenda. Lakini mpenzi wake au mchumba wake sasa akamwambia nenda, yule ni baba yako, usimwache. Inaonekana hapa kuna ishu kubwa kweli kati ya Michael na baba yake Lucas. Baadaye kweli bwana, ikabidi jamaa aende. Unajua hakuna mkate mgumu mbele ya chai. Akatoka na kwenda hospitalini kule ambako baba yake amelala, akisindikizwa na mpenzi wake Abi. Na walipofika pale wakakuja kugundua kwamba hakuna tatizo kubwa sana kwa sababu amesharecover na itabidi arudi nyumbani. Na anahitaji watu wa kukaa naye, wa kumwangalia na kumtunza mshua, kwa sababu amekuwa akiishi peke yake kwa muda mrefu sana. Sasa Abi akamwambia kwamba Michael, inabidi tuende na baba. Hatuwezi kumwacha. Tofauti zenu ni kweli zipo, lakini inabidi turudi naye nyumbani tukamwangalie. Na hapa ndo tunakuja kugundua kwamba Abi ni nurse na ana uwezo wa kwenda kumwangalia baba mkwe wake na kumjali na kumtunza vizuri kweli kweli. Michael akawa amekubali, lakini kishingo upande kweli kweli. Wakawa wamemchukua Lucas na kwenda naye kwenye mjengo anaoishi. Oya, Lucas alikuwa ni tajiri mbaya yani. Alikuwa na jengo moja la kutisha kweli kweli. Na Abi akawa anashangaa, anasema ha, baba yako ndo anaishi hapa. Hajawahi kujua kwamba Michael kwao ni maposhi, yani ni wakishua yani. Kwa sababu Michael alikuwa anaishi maisha ya kawaida sana na Abi, kwa sababu Michael pia alikuwa hapendi mambo makuu. Baadaye Abi akaondoka. Asubuhi inayofuata Abi akawa amekuja nyumbani pale na vitu mbalimbali kwa ajili ya kuandaa chakula na nini na vitu kama hivyo. Akaviacha mezani ambapo Michael alikuwa amekaa hapo na yeye akaingia jikoni. Sasa Lucas baba mkwe akabeba ile mizigo na kuipeleka jikoni, na kwa bahati mbaya akawa ameigonga simu ya Michael ikawa imeanguka. Oya, Michael alimjia juu vibaya mno, akaanza kufoka mbaya, na Abi akawa amekuja pale na kumwambia Michael, tafadhali, huyu ni baba, Hiyo ni simu tu, kwa nini unamfokea baba hivyo? Wakiwa peke yao akamwambia, mpenzi wangu, simu inaweza ikanunuliwa nyingine, lakini baba hauwezi ukamnunua, utampata wapi baba mwingine? Michael alikuwa amekasirika sana kwa sababu inaonekana kuna jambo zito sana ambalo lilikuwa nyuma kati yake yeye na baba yake. Na hapo akaamua kumwambia Abi ukweli. Akamwambia, miaka kadhaa iliyopita nilipitia mambo magumu sana ambapo mama yangu alifariki. Alipata ajali ya gari. Lakini baba yangu baada ya hapo alichokuwa anajali ni pesa zake na kazi zake tu. Hakuwahi kunijali mimi hata kidogo. Na inaonekana kama alinitelekeza tu. Lakini Abi akamwambia, mpenzi wangu, tafadhali, yaliyopita si ndwele baba, ganga yajayo. Huyu binti sijui kaona hela za baba mkwe tena. Unajua pesa bwana. Akambembeleza pale. Akamwambia, huyu ni baba yako, huwezi kupata baba mwingine mpenzi wangu. Tafadhali tulia na baba yako. Baadaye Lucas akamfuata Michael na kwenda kumuomba msamaha na kumwambia, mwanangu nisamehe, nakupenda sana, nakupenda kweli kweli kama ambavyo nilimpenda mama yako. Na kifo cha mama yako kilinichanganya sana kwa sababu alipofariki nilikuwa sina cha kufanya, sijui nini cha kufanya, na ndio maana nikajikuta nafanya kazi sana ili niweze kumsahau mama yako. Lakini sikujua kwamba nilikuwa ninakuumiza wewe mwanangu, na wewe ndiwe mtoto wangu pekee. Bila wewe mimi nitakuwa nani tena? Na lengo langu lilikuwa ni kwamba nikutengenezee maisha mazuri, nikufanyie wewe wepesi wa kuishi. Ndio maana hata mimi nikawa napambana kwa namna hii. Na kwa mara ya kwanza wanaume hawa wawili wakakumbatiana na Michael akalia sana sana, huku baba yake naye akitokwa na machozi. Na ndipo alipogundua kwamba wanapendana sana hawa wapuuzi wawili na hakuna anayeweza kuwatenganisha. Na kuanzia hapo sasa hilo likawa limefanya kwamba hii familia ipendane sana. Wakawa wamesameheana kila kitu na kuanza kuishi pamoja. Na on the process Abi naye akaanza kuishi kishua bwana. Si mchezo. Sasa wakiwa wanapata breakfast pamoja asubuhi, Lucas akatoa mzigo wa hela pale na kumkabidhi Michael na kumwambia, mwanangu, msikope tena hela za harusi yenu. Hela hizi zitawafaa kwa ajili ya maandalizi ya harusi yenu. Oya, Lucas alifanya jambo kubwa kinoma. Abi alifurahi sana. Lakini kitu cha ajabu kikatokea ghafla pale. Michael akapata simu, inabidi warudi kambini kwa sababu kuna vita imejitokeza na inabidi waende wakapambane. Wao ndo wanajeshi wa kulinda nchi. Huko walikuwa wanaenda, kwa sababu wao walikuwa ni kikosi maalum, ilikuwa ni mission ambayo ya hatari sana. Ilikuwa ni mission ya hatari kwa sababu mtu aliyekuwa anaenda kufight naye, yani adui yao waliokuwa naye alikuwa ni adui mkali kweli kweli. Sasa bosi wao wakiwa kwenye kambi akawaambia, ninawaruhusu leo mrudi nyumbani mara moja, mkaage familia zenu, mkawaage wake zenu, mkamwage mayonnaise za mwisho mwisho, na mkirudi hapa tukiingia huko tunakoenda, yamkini tukakaa hata miezi 3, 4, 5, 6 mpaka tushinde hii vita. Kweli bwana. Michael akarudi nyumbani akawapa taarifa baba yake na mpenzi wake au mchumba wake Abi, akawaambia kwamba wanaenda kwenye vita ambayo ni vita itawafanya watumie muda mwingi sana. Ilikuwa ni huzuni pale nyumbani. Na baadaye hao wawili wakiwa chumbani wakaamua kuagana vizuri. Michael akaamua kumwaga mayonnaise taratibu, huku akivienjoy viuno vya mtoto mzuri Abi. Na asubuhi inayofuata wakamsindikiza wakimuaga kwa uchungu kweli kweli. Wiki kadhaa zikawa zimepita, Abi naye akaendelea na kazi zake za unesi bwana. Na alikuwa anaongea na rafiki yake, akamwambia rafiki yake kwamba sijapata mawasiliano kutoka kwa mpenzi wangu Michael kwa muda mrefu sana, na sijui hali yake, sijaongea naye, hajanipigia simu. Lakini rafiki yake akamwambia usijali, atakuwa yuko katikati ya mapigano, sasa wewe msikilizie tu wala usiwe na hofu. Lakini kabla hujamaliza mazungumzo na rafiki yake, simu yake ikaita bwana, na nani alikuwa ni Michael. Abi akafurahi sana, lakini kwa bahati mbaya mahusiano yalikuwa mabaya sana, kwa sababu Michael network alikokuwa ilikuwa ni mbaya sana, so hawakuweza kuongea. Waliongea tu maneno machache, na Michael akaishia kusema nakupenda sana Abi, na simu ikawa imekata. Lakini baadaye kidogo tukaja kugundua kwamba kumbe pale ambapo Abi alikuwa anafanya kazi kulikuwepo kuna mwamba mmoja ambaye ni nesi mwenzie, alikuwa anampenda sana Abi na anatamani Abi angekuwa mchuchu wake bwana, amwagie mayonnaise. Na jamaa alikuwa linamfuata na vizawadi zawadi vya hapa na pale, lakini Abi Akawa mkali sana kwa sababu Abi alikuwa anataka kuwa loyal kwa bwana Michael bwana. Siku inayofuata nyumbani, Abi akawa anafanya usafi pale nyumbani. Lakini muda huo kuna mwanamke mmoja anaitwa Ria akawa ameingia ghafla bwana. Abi akashtuka baada ya kumuona, lakini kwa bahati nzuri Lucas akawa ametokea pale na Abi akawa amegundua kwamba okay, huyu Ria ni mwanamke wa nani? Wa baba mkwe bwana. Lakini pia alikuwa ni business partner wa baba mkwe. Sasa Ria akauliza, Lucas, huyu mwanamke ni nani hapa? Akamwambia huyu ni Abi, ni fiance wa mwanangu Michael, yani ni mchumba wa kijana wangu Michael. Ria akasema okay, sawa, nilijua tena. Akamwambia hapana, hapana, usijali. Wakapanda gorofani huko juu ambako Ria akaenda kumchezea mtu mzima. Mzee anakaa tu hapo. Unajua ukishakuwa mtu mzima unaianika hapo afu vijana wanaitumia. Mayonnaise zinatoka zenyewe, hauna shida hata kuhangaika kuzitafuta zimwagike. Sasa asubuhi inayofuata Lucas pamoja na mkwewe Abi wakawa wamekaa wanapata zao breakfast. Muda huo pia tena Ria akaingia ndani. Na Ria akawa na wasiwasi sana baada ya kuwaona hao wawili wanakula pamoja. Wivu ukamwingia bwana. Na akafumuka na kuongea maneno mazito pale. Lakini baadaye Lucas akamchukua na kumuingiza chumbani na kumwambia Ria, mbona unafanya mambo ya ajabu hivi? Inakuwaje mimi nianze kuhangaika na mkwe wangu? Si nitakuwa nina mdharau kijana wangu Michael. Kweli bwana Ria akaelewa kama kawaida. Akaja kuchukua chukua mayonnaise za mzee pale, akaikalia kweli kweli. Lakini baadaye Abi akiwa kazini, kijana yule yule ambaye amekuwa akimtamani Abi akawa amekuja pale, amemletea chakula. Lakini Abi akamwambia, wewe kuanzia leo ni marufuku. Wewe kama unataka urafiki wetu ufe, basi utakufa leo. Lakini ninachokwambia ni kwamba ninamheshimu mume wangu sana. Lakini upande wa pili sasa, Michael akiwa vitani, oya, vita imepamba moto vibaya mno. Wakapigwa ambush moja matata. Bomu likatandikwa ba. Wote inasemekana wakafa pale pale. Na habari zikawa zimetambaa kote kwamba Michael na yeye amefariki bwana. Oya, ilikuwa ni huzuni vibaya. Nyumbani kukawa kuna wageni wengi wamekuja pale kwa ajili ya kuhuzunika na familia. Oya, Abi mwenyewe akawa haelewi maisha ya kishua sasa ndo mwisho, kwa sababu alikuwa na enjoy kuishi hapa nyumbani kwa kina Michael. Na Lucas akawa anaongea kwa uchungu sana kwamba I'm so proud of my son. Amekufa kwa ajili ya nchi yake, amepambana kwa ajili ya nchi hii tunayoipenda sisi wote. Lakini shida ilikuwa ni kwamba mwili wa Michael ulikuwa haujapatikana. Sasa kwa sababu hiyo walikuwa hawawezi kufanya matanga au msiba kwa sababu mwili haujapatikana. Mwili ukawa unatafutwa kweli kweli wa Michael ili na yeye afanyiwe sherehe za mazishi. Lakini sasa Abi akawa yupo kwenye mawazo mazito sana, na siku moja akawa ameamua kuondoka pale nyumbani, kabeba mabegi yake kwa sababu alikuwa na huzuni sana na alikuwa na mang'amung'amu kibao kwa sababu akawa anamuwaza Michael muda mwingi. Lakini Lucas akamwambia usiondoke, inatakiwa ukae kwanza, utulize kichwa chako. Ukiondoka hapo ukienda huko kwingine, nadhani utakuwa kwenye hali mbaya sana. Tuliza kichwa chako, fanya mambo yaende, alafu baada ya hapo tutajua nini kinachoendelea. Kweli bwana, akarudi akakaa pale. Lakini licha ya hivyo vyote, huyu mwanamke akawa ni wa kulewa tu na kunywa pombe. Mawazo yakawa yanamzidia, depression na vitu kama. Alikuwa anampenda sana Michael. Siku moja jioni alilewa sana, alipigwa sana pombe za kutosha kweli kweli, na akawa analia kuhusu Michael. Lucas akawa amekuja akambeba bwana na kumchukua moja kwa moja mpaka chumbani kwake, kwa sababu alikuwa amelewa sana, asingeweza kumwacha. Lakini kitu cha ajabu bwana, kwa sababu ya ulevi aliokuwa nao, akawa anamuona Lucas kama Michael vile. Akamshika mkono na kumvuta na kumwambia, come here daddy, make me calm, come here daddy, make me calm. Oya, kama hujui Kiingereza tafsiri mwenyewe, hayo maneno siwezi kuyatafsiri. Lakini Lucas akamwambia, wewe tulia, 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 lala kwanza, pumzika. Ilipofika asubuhi, Abi akawa anaona aibu kweli, akamfuata wakiwa wanapata breakfast, akamwambia Lucas, naomba unisamehe kwa kile kilichotokea jana. Yalikuwa ni mang'amng'amu tu, nilikuwa namuona Michael badala ya kukuona wewe, na pombe zilikuwa zimenizidia. Lakini Lucas akamwambia, sahau ya jana yamepita, tugange yajayo. Sasa siku zilivyozidi kwenda mbele, Abi akaanza kuwa sawa, yani taratibu akaanza kuwa poa ya. Na kwa sasa hao wawili peke yao walikuwa wanaishi kwenye hii nyumba, wakaanza kuspend time pamoja. Wakaanza kuwa karibu zaidi na zaidi na zaidi. Sasa siku moja wakiwa wamekaa na Lucas akawa anamuonyesha Abi picha za Michael akiwa mtoto mdogo kabisa. Oya mzee, emotions zikaanza kumwingia, huzuni ikamjia. Lakini Abi akamgeuza baba mkwe bwana, anampooza, akajikuta amemvuta baba mkwe na kuanza kumnyonya mate bwana. Oya, Alinyonya mate mengi kama lita 3 hivi pale. Na baadaye wakabebana mpaka chumbani. Wakasahau kwamba wao ni wakwe bwana. Oya, mtoto akaikalia bwana. Akaanza kuininginikia pale. Akaanza kuzichukua hizo mayonnaise bwana. Mzee naye mayonnaise kibao zinaruka yani. Oya, kwa spidi ya ile mayonnaise ikikukuta vibaya vibaya inaweza ikakuangusha. Na kwanzia pale wakawa wanafurahia sasa kwamba walienjoy yani, wakawa wanapata breakfast pamoja pale nini. Lakini wakiwa wanapata breakfast, ghafla Abi akapigiwa simu. Simu ya nani? Michael. Michael anapiga simu bwana. Halo, nipo hai. Oya, oya. Michael amelazwa yuko hospitalini. Ikabidi watoke pale chap na kwenda hospitalini bwana. Wakamkuta Michael yuko kwenye hali mbaya sana. Lakini baadaye akawa ameruhusiwa kutoka hospitalini, wakawa naye nyumbani. Lakini nyumbani Michael hakuwa Michael yule wanayemfahamu. Michael alikuwa ni mtu mwingine. Michael mandoto ya ajabu yakawa yanamjia, mawazo ya kule vitani yakawa yanamjia, akawa ni mtu wa ajabu kuliko. Akawa na mahofu na nini, lile bomu linamjia mjia. Oya, alikuwa amebadilika kweli kweli. Yaani muda wote anaweza kaua mtu yani. Lakini wakati mwingine akiwa amekaa na Abi anataka kumwaga mayonnaise. Ile anaanza kumwaga mayonnaise, jamaa anachanganyikiwa pale pale. Anaanza kumkaba, anataka kumuua, anafanya vitu vya ajabu yani. Na wakaanza kumuona kwamba Michael ni mtu hatari sana pale nyumbani na hawajui nini cha kumsaidia. Siku kadhaa baadaye tunamuona Ria akiwa anakuja kuwatembelea pale nyumbani. Lakini oya, Ria akamfuma Lucas akiwa anaangalia picha za Abi kwenye simu yake. Na ndipo alipogundua kwamba oh, Abi na Lucas kuna kitu kinaendelea. Lucas akamwambia, tafadhali Ria, naomba usije ukamwambia Michael, tafadhali nakuomba, nitakupa kila unachotaka, wewe ni mpenzi wangu. Mimi na Abi ilitokea tu bahati mbaya. Lakini akaamua kulipa kisasi bwana. Akamfuata Michael na kumwambia, Michael, mchumba wako, fiansi wako anakucheat na mwanaume mwingine. Lakini hakumwambia mwanaume mwingine ni nani. Hakumwambia. Michael alikasirika sana. Alikasirika vibaya mno, akachukua bastola yake na kwenda kumsearch, kumtafuta huyu mwanaume. Basi Abi akiwa anaenda kazini, yeye akawa anamfuatilia bwana. Anaenda anamfuatilia kweli kweli. Siku moja yule jamaa anayempenda penda sana Abi akawa anamfuata Abi na kuongea naye, na jamaa likali najua ndo huyu mpuuzi anakula mkewe bwana. Oya, Michael akaenda pale kwa spidi ya hatari sana, akaenda kumtandika jamaa mbele ya Abi. Wewe ndo unayekula mke wangu wewe. Wewe ndio unayemwagia mayonnaise mke wangu. Abi akamwambia, mume wangu tulia, huyu ni mfanyakazi mwenzangu. Nani aliyekuambia kwamba mimi namwagiwa mayonnaise na mtu mwingine? Sasa walivyorudi nyumbani baadaye, Michael akamwambia, tafadhali naomba uconfess, niambie ukweli. Akamwambia, mimi mbona sina mwanaume mwingine, tafadhali mume wangu, hebu tulia bwana. Jamaa likatoka pale likaenda baa kwenda kulewa bwana. Sasa akiwa pale baa usiku wa manane bwana, akamuona mwanamke mrembo sana pembeni yake. Si unajua tena linajiuza hili bila shaka. Oya, akamchukua yule mwanamke na kwenda naye hotelini bwana, kwenda kummwagia mayonnaise. Lakini ile anaanza ameingiza chuma ndani, pipe imezama bwana. Ghafla jamaa yale mambo yake akamrudia tena yale ya kukumbuka vitani. Akaanza kumkaba yule dada wa watu bwana, kamkaba mbaya yani. Yule mwanamke akavaa nguo zake haraka na kukimbia pale, akamwacha jamaa anapiga makelele kule. Sasa baadaye tunakuja kugundua Abi amemwambia Lucas ukweli kwamba mumewe anajua, ameambiwa kwamba yeye ana cheat, ingawa hajui anatoka na nani. Lakini sasa kitu cha ajabu, akati wanaongea hayo maneno, Abi akamlukia Lucas na kuanza kuchumpa. Oya, haikuishia kuchum tu, wakaenda na kuanza kuvuana nguo pale bwana. Lakini muda huo kwa bahati mbaya ama nzuri, Michael naye akawa anaingia ndani. Oya, Michael akawafuma uso kwa sura pale pale wanakulana bwana. Lakini wao hawakumuona. Baadaye yeye akajikaa sehemu mpaka walipomaliza mambo yao, akajifanya ndo anaingia ndani na akawa ana act kawaida kabisa. Sasa ilipofika usiku, wakiwa wamekaa kwenye meza ya chakula, Michael akaanza kuwahadisia story namna gani alipona, namna gani yeye aliokolewa kule vitani. Lakini ghafla bwana, jamaa akachomoa bastola na kuwaonyeshea kipiupiu chake kile na kuambia telo kudadadeki. Oya, piu piu imenyoka kwelikweli. Aambia, niambieni ukweli, kwa nini mnamwagiana mayonnaise? Kwa nini baba unamwagia mayonnaise mwanamke wangu? Na nimewaona, hamwezi kubisha, nimewaona leo mzee ukiwa unagugumia kwelikweli, uko tu mtu mzima mpuuzi wewe. Lakini baadaye jamaa akamwambia, kwanza siwaui nyie, najiua mwenyewe. Akajiwekea piu piu kichwani mwake bwana kwamba najiua mimi. Lakini sini ikakata na kuonyesha mwezi umepita. Michael alishaondoka pale nyumbani kwa baba yake, anaishi peke yake. Kwenye ile baa, anaishi nyumba ya juu yake, ile baa ambayo alichukua malaya siku ile. Siku hiyo babake kama amekuja pale kuja kuomba msamaha.
kwa yote yaliyotokea. Akamwambia, ni kweli mimi ni baba yako, nimekukosea sana, naomba unisamehe. Alafu akatoa barua kutoka kwa Abi akamkabidhi Michael. Kwenye ile barua Abi alikuwa anaomba msamaha sana kwa kuruhusu maumivu makali kwa Michael, na akamwambia unisamehe sana, mimi ni mkosaji kwako, nimekukosea mno na nimeamua kuwa mbali na familia yako kuanzia sasa, na sitorudia tena, na nisingependa tuonane hata, kwa sababu mimi ni mwenye dhambi mbele zako, nimefanya makosa makubwa sana. Yaani aliongea mambo mazito kwelikweli. Yale maneno yalifanya Michael alie sana, alilia mno Michael. Na mwishowe tunaona Michael ameamua kutengeneza na baba yake, amemsamehe baba yake na kuamua kuishi maisha yake na baba yake, kwa sababu huyu ni baba yake, hatopata baba mwingine. Ndo hivyo tena, atafanyaje? Na kama umefika mpaka hapa mwisho, naomba nione like za kutosha na uniambie ili movie umelipenda kwa asilimia ngapi, lakini usiache kusubscribe kwenye chaneli yetu. Oya, ninakupenda ile kinoma noma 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 yani.